Kwenye akili yako ndio kuna uchawi, umejiloga mwenyewe. Wenzio wanaanza mipango mapema, we bado una sisi unalalalala tu jinga jinga fulani. Biblia imeeleza katika Methali, bado kulala kidogo, kukunja mikono kidogo, mara umaskini wako unakuja mara haraka sana. Huna utayari, kila kitu wewe uko zero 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 zero. Aliyekwambia anafaulu nani mwenye zero? Kuna mwenye zero anayefanikiwa? Standard 1, standard 2 mpaka 7, 0 0 0, alafu ndio asema nimepata zero, naenda sekondari, si ndio? Haiwezekani. Mwendo wa zero tunautambua ni kukosa utayari. Kukosa utayari kunasababisha matokeo mabaya. Wenzio wana utayari, wanatoka shuleni kama wanafunzi hao, wanarudi nyumbani, wanachukua vitabu, wanajisomea somea, wanaandika andika, tuition vinaendelea na ni kila kitu, wana utayari na wanafuatilia. Ya, jana wangu ndio nini? Sijui mnasema faza. Yaani sio kwamba mtu uende shuleni kila wakati sijui nini tuition, hamna. Kama mtu una akili unapasua tu. Hebu cheka kama mimi kama unaweza. Wewe bwana wewe. Wewe mtoto unachanganya. Ngoja sasa tuone kwenye mtihani. Hata ile nini mnasema hajapewa hata nini?
Cheti.
Cheti. Si ndio? Hajapewa. Kwa nini hujapewa cheti? Tunakuuliza kwa nini? Ulivyokuwa unaniambia wewe ndio umevuruga future yote ya watoto wangu. Wewe hapa. Mungu atusaidie. Unakasirika Mwenyezi, utafanyaje? Watoto wenyewe ndio hawa. Hata umwambie wai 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 hawai. Basi haya jamani, hivyo hivyo. We mradi uje tu kanisani, we mradi uje tu. Umechelewa, umekuja saa 6 kasoro, njoo tu, mradi tukuone. Ukija saa 7, saa 7 tunamalizia tunatoka. Ili mradi tu ukimbie pale ukaweke sadaka yako pale, nimechelewa na kumbe mimi nimeenda hata sadaka yenyewe sitoi. Sadaka zako zinaendaga wapi? Hoja zipo vichwani mwa watu, sadaka tunamtolea Mungu. Eti si ndio wanavyotuambiaga pale kanisani, wamekaa wenyewe wana discuss, wanatuambiaga tutoe sadaka. Tunavyotoa sadaka tunamtolea nani? Mungu. Kuna mmoja alimuona Mungu, tu ulimuona Mungu wa mwenzako? Tunavyoendaga pale, umemwona? Anasema tunaambiwa yupo, hatujamuona. Aha, hata mimi ndio najiuliza kila wakati. Haleluya.
Amen.
Ifike wakati tuwe na uelewa nini maana ya nini na niwe na utayari nayo, hasa katika nyanja hii ya utayari wa neno la Mungu. Tupatao injili ya amani, tufanye bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ya ibada kama nilivyosema, katika injili ya ibada ndio unaenda tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Hebu wasome, utakuja kuona kumbe hata hawa sasa wao ni wakubwa sana, watu wa Mungu kabisa. Wasome.
Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Wakali sana, lakini wanaondoka wanakwenda. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Saa 9 hapo kuna pea mbili ya watu nawazungumzia hapo. Ametajwa tena jamaa na kiwete na nani? Kiwete moja. Mungu atusaidie. Lakini hapo aliposema utayari tupatao kwa injili ya amani, ndio mahali ambapo watu wanatakiwa waangalie, je, mioyoni mwao wana utayari wa injili, injili ya amani? Wanaweza wakatembea haraka haraka kwa ajili ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Miguu ina utayari. Wakati fulani tunaona kwamba miguu ina utayari, lakini moyo ndio umekosa target ya kusema hapa niondoke, muda umeisha, kwamba simu no, nini saa, hatuna saa. Kwa hiyo sijajua muda, mimi sijajua muda bwana. Mimi nangojea tu kengele yangu mpaka wale wa dini zile walikuwa naweka nini kengele, hata hapo pale, si ndio? Genge genge, sasa tayari huko mara tatu. Sasa hivi naona wamebakia Waroma tu, Waanglikana wameachacha na wale wanani KKT. Watu wananua nini saa, waangalie muda ili kwamba waweze kwenda sawa na muda. Wana utayari na miguu yenyewe nayo ina utayari kuondoka, inahitaji ruksa tu basi. Miguu ipo yenyewe imetulia kimya, inahitaji nini? Ruksa. Inuka tuondoke. Haleluya! Unaona mtu huyo? Haleluya! Wengine wanatembea kwa kasi, wengine taratibu kwa kujivuta, wengine wanakimbia. Miguu hiyo hiyo ina stepu zake. Ziko stepu ngapi? Tatu, si ndio? Stepu ya kwanza toa sauti. Stepu ya kwanza nini? Kutembea taratibu, sawa, lakini sauti ndogo sana. Sauti yako hauna utayari wa kuongea sana. Haleluya. Taratibu. We vipi, unaumwa? Mtu mwingine anakuangalia unavyotembea, anapata mashaka kidogo, anaamua kuuliza unaumwa? Hapana, mzima. Na tatizo gani? Mawazo sana. Kuna hoja ndogo ndogo zinakuja pale kwa sababu ya hali ya mwenendo wa matumizi ya hiyo miguu. Utayari wako wa kutembea unaonekana uko very slow, taratibu taratibu. Basi tumegundua kwamba labda hauna jambo la haraka, ndio maana umeamua acha nipoteze tu muda, nitafika tu hivyo hivyo. Unawaza wenzetu wengine wanatumia pikipiki, sisi hatujajaliwa pikipiki, hata hela ya matumizi ya pikipiki. Kwani unaenda mbali wapi? Mungu atusaidie. Haya, wengine wana baskeli tena, kama mchungaji ana mabaskeli yake matatu kayaweka tu, angenipa mimi moja nijiage kanisani eh? Tu ana discuss katika ufahamu wake, ajipatie maamuzi ya moyo wake, lakini tunaangalia utayari tuupatao kwenye hii miguu yetu. Miguu hii ina matumizi bora kabisa, inatembea yenyewe, yani hainaga matatizo. Matatizo utakuwa nayo wewe moyoni.
Umetembea sana kwa miguu yako, umeenda mahali safi au sio safi? Yenye haina shida, yenye inatekeleza maamuzi ulioipa. Sisi tunapozungumza habari ya injili tuipatayo kwa amani, hii injili kupitia hii miguu yetu, ndio asubuhi na mapema sana, hali ukiwa umelala usiku mzima, unawaza habari ya safari ya mbinguni, unawaza jinsi Mungu alivyokulinda mwaka mzima, unawaza jinsi ambavyo umekuwa ukila na kunywa vitu vizuri tu, na wakati huo unasikia taarifa za maafa mbalimbali, wewe uko salama, hali ukisema sasa kesho mimi asubuhi sana kanisani, mimi kanisani asubuhi mapema kabisa. Mungu umenitendea. Asubuhi mbona hakuchi mimi niende kanisani? Bado giza tu mpaka saizi. Nani anaweza akawaza namna hiyo? Kuna mtu anaweza akawaza namna hiyo? Kuchi haraka niende ibadani, kuchi haraka niende kuwaona wapendwa wangu watumishi, wengine bado wachanga, wengine walipitia majaribu, wengine na kadhalika kadhalika kadhalika. Utayari tuupatao kupitia miguu ukusukume sasa kwenda kutekeleza jambo fulani kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Ndani ya Injili kuna vikwazo vyake, vipo vikwazo vyake ambavyo anasema oh, sasa mimi kwa kuwa amenifanyia hivi, sasa mimi. Una vikwazo kwazo vyako vimekukaa kichwani, hali ukijua ya kwamba mbinguni ni ya mtu nani moja, na sisi sote ni wanadamu hapa hapa duniani. Tunajaribu kutiana moyo, tunajaribu kujengana, kuinuana ili tuendelee na safari. Sasa wewe unaona kuna mtu hajakufariji, kwa hiyo unakata tamaa. Oh, mimi hey. Angalia sana hiyo. Mungu atusaidie. Utayari tupatao kupitia Injili ya amani ikupe ufahamu, ifanye connected na neno la Mungu, unganishe na neno la Mungu, unganisha ili upate mawazo ya kuona kwamba miguu yangu ina utayari wa kwenda kanisani asubuhi mapema sana. Nitaliambia tumbo litulie kama nitakuwa nimechelewesha mipango mingine ya chai, litulie tu, twende zetu wapi? Kanisani. Huu mwili una viungo vingi. Naposema twende zetu kanisani, miguu iwe na utayari, mikono iwe tayari, kichwa kiwe na utayari. Tunaenda zetu wapi? Kanisani. Haleluya.
Amen.
Sasa utaniuliza, ulivyoenda kanisani mikono yako ilikuja? Mikono ilikuja? Sema eh, ilikuwepo. Macho, pua vilikuwepo. Ah, kwa hiyo mlienda wote kanisani? Eh, tumekwenda. Kwa niko hapa sasa kama mwili. Mapema sana. Miguu imeniruhusu kufika kanisani mapema. Hebu rudia tena, soma mstari huo wa 15 vile vile.
Nitasoma Efeso 6 mstari wa 15.
Wewe soma tu.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Na kufanyiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya nini? Kwa hiyo tumeshaona miguu ina utayari. Rudi sasa katika mtazamo wa ufahamu ambao tutasema ni moyo. Wasomee sura ya 14 katika kitabu cha Zaburi. Huko juu, huko juu huko. Zaburi 14. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Umeona hiyo? Sasa
Zaburi 14 Mstari wa pili, neno la Mungu linasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa yuko mtu ana akili, anamtafuta Mungu, anatakiwa aende kanisani, lakini bahati mbaya hana miguu, imekatika yote, miguu hana, na anapenda kanisani na anapenda aende. Ataenda vipi? Hapo ni mpaka apate msaada wa watu wengine, kupakiwa kwenye vitoroli, kupakiwa kwa pikipiki na vitu vingine vya usafiri. Wakati huu ukijua ya kwamba wewe ndiwe uliyejaliwa, unayo miguu yote imetimia, bahati nzuri hata vidole vyenyewe vya miguu vimeenea, lakini ule mtazamo wa kwenda kanisani kwako kuna shida, moyo haukusukumi, japokuwa una kazi kubwa sana, umoyo wa kuoperate mpaka damu itembee kwa kasi, iende sawasawa inavyotakiwa. Unajaribu, unaendelea, unatembea vizuri tu, lakini kiroho sasa ndio kunakuwa na shida. Alafu hujiulize, mbona kwenye vikoba ninawahi sana, si ndio? Kwenye vikoba kule ninawahi mimi. Hey. Kuna vifaini vidogo vidogo shilingi 500, lakini 500 hiyo hiyo inanifanya nawahi. Mbona kukiwa na sherehe sherehe zingine mapema sana, ikiwa nasafiri vile vile, yani haraka sana, basi langu nalotaka nipande nalikatia tiketi yangu mapema, alafu najitahidi niende mapema pale stendi. Miguu inao utayari wa safari, kwa inaitwa utayari wa safari. Wewe unajiandaa mapema, unaenda mapema, unabaki unasubiri pale kinachoendelea. Pipi pipi pipi, gari hiyo yenyewe bado ile ile kuja, tayari umejitega, umebeba mabegi yako kwa ajili ya kuingia. Utayari wa safari. Tunapozungumzia vitu kama hivyo, utakuja kuona watu wana karibu 70% wanatengeneza utayari wa aina hiyo. Shida inakuja kwenye neno la Mungu. Hata kukata kuni tu, watu wengine wanawahi sana, wanasema mchana itakuwa jua kali, wana sababu zao, wanawahi. Lakini pia kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu, hapo pana shida, pana shida kubwa sana. Utayari tuupatao kwa ajili ya injili ya amani kwetu nakuwa haupo. Ile mtu anaimba, alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, oh, kuna furaha, oh, kuna amani. Haleluya! Anafurahi kwa kweli, akili yake imeshasoma kwamba kuna furaha sana kwa nyumba ya Bwana, kuna kila kitu. Haleluya! Kwa hiyo anataka afanye himizo la kuona anawahi mapema sana. Siku hizi kama unavyoona hapa, kila mmoja ana sehemu yake anayoipendelea kwenye kiti.
Sasa mtu mwingine anasema hapa anakaaga majena hapa. Nisikae hicho kiti cha majena hicho. Anakikwepa. Kumbe wewe hauji. Hata taarifa yenyewe kwamba hauji hausemi. Watu wanakuachia sehemu yako, wanakuachia sehemu yako wewe. Haleluya. Na wewe ni mchelewaji. Huoni kama unasumbua sasa? Kuna watu unawasumbua. Kaka hata kule nyuma basi eleweke. Wewe kiti chako hicho hicho tu. Haleluya. Si ndio jamani? Kila mmoja anajua seti yake anakopendelea. Hata mshoki mweke kiti cha kule. Siku hiyo amekaa pale sehemu yangu pale. Haleluya. Mungu atusaidie. Hivi vitu vipo mpaka kwenye kaya za watu. Kuna eneo analopendelea kukaa mwenyewe, yuko pale pale. Atazunguka akija atakaa pale. Atazunguka akija atakaa pale pale. Sasa akikuta mtoto wewe, hebu inuka kaa pale, ili yeye akae hapo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Sasa utayari wa Injili una maana nyingi sana, ikiwa pamoja na watu kwenda kanisani kwa muda unaotakiwa. Yaani itokee tu ikifika saa ngapi? Saa 3:30 unaona huyu katokea huku, huyu katokea huku, huyu katokea huku, wote wanazama ndani ya nyumba ya Bwana. Yaani kupuo utafikia kuna sherehe. Si ndio? Maana sherehe ndio kidogo inawavuta watu. Lakini watu wamehamanika kweli kweli kwa ajili ya Mungu. Ile sana wanaingia, wanatoka hivi huko. Lakini wanaweza wakawa na utayari kweli wa kwenda nyumbani mwa Bwana, lakini kila mmoja atakuja kivyake na mwendo wake. Wapo atakayekuja na pikipiki ili mradi awahi. Haleluya. Safi sana. Makofi kwa Yesu. Hayatoshi hayo. Hayo ya kijiji hayo. Makofi kwa Yesu. Anaelekea hata mwenyewe anasema sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hao wengine wanaenda kwa miguu, hao wengine wanaenda kwa baskeli, hao wengine ndio huo mwendo gani sijui. Sasa kila mmoja aonyeshe utayari wa injili ya amani katika moyo wake. Hii injili ya ibada, injili ya ibada, injili ya nini? Ya ibada. Ndio. Injili ya ibada iko tofauti na injili ya uinjilisti. Tuko pamoja? Iko tofauti. Injili ya ibada itamwambia mtu awai mapema nyumbani kwa Bwana, wafungue ibada, wafanye maombi kidogo, alafu aanze kusikiliza neno la Bwana la ualimu. Neno la nini? Neno la nini?
La ualimu.
Ualimu. Mwalimu ndio anayefundisha. Lakini akija mwinjilisti atakukokotoa dakika 6 baadaye wapo ondoa hilo, njoni mpige magoti hapa. Mtubu. Mwinjilisti usimtanie kabisa. Anataka kuona watu wanatubu tu kwa namna yoyote ile. Hata upo kanisani hapa sasa, upo kanisani lakini unatakiwa utubu. Ni kuhubiri hapa hapa mpaka utubu. Uje hapa basi njoni. Tunapeleka mikono yetu ni. Asema Mungu Baba, Mungu Baba, unisamehe mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi. Wa kanisani. Haleluya. Injili ya ualimu pamoja na ya uchungaji, kazi yao ni kufanya service katika nyumba ya Bwana. Huyu ambaye alikuwa hajafua koti lake limekuwa na takataka hapa, awe na uwezo wa kuelewa kwamba kumbe kuna kufua. Aelewe, afundishwe manake, afundishwe afue, afundishwe apige mswaki, afundishwe avae viatu, afundishwe aje apige makofi.
Bwana umetama, apige makofi kanisani, afundishwe, apige kigelegele. Raha kweli kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Afundishwe kuwahi kanisani, ndio kazi ya mwalimu. Mwalimu wanawafundisha watu, wanapata mabadiliko kwa kuwa sasa wanaelewa. Haleluya, wanaelewa.
Amen.